Waheshimiwa viongozi wote, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo ametupa kibali cha sisi kukutana mahali hapa kwa utaratibu wa kupokea kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa chama chetu mchango mkubwa sana wa kipekee wa kiheshima wa nyumba hii ambayo itatumika kama ngome ya chama chetu katika jimbo la Kinondoni, itatumika kama mahali pa kutoa tumaini kwa wananchi wetu na itatumika kama ngome ya kuhifadhi ndoto tulionayo kwa nchi yetu. Kwa hiyo mapema kabisa kabisa, kwa niaba ya chama na wanachadema wote, naomba nitoe shukrani za kipekee sana kwako Mheshimiwa Susan Lyimo kwa mchango huu mkubwa ambao sitapenda kuelezea sifa zako ama za wote ambao tayari wameshakuzungumza. Itoshe kusema umeonyesha mfano bora. Asante sana kwako wewe binafsi na kwa familia yako, na pale Mwenyezi Mungu alipotoa kwenye familia yenu, basi akawezeshe kurudishiwa mara 770 ili hatimaye ukaendelee kufanikiwa na kuwa msaada na bega la kulilia kwa wengi. Waheshimiwa viongozi na wanachadema wenzangu, Mama Susan Lyimo nilikutana naye mara ya kwanza miaka 21 iliyopita akiwa mtumishi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa mshauri wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miaka hiyo nikifanya makusudi juhudi za kuwatafuta wanazuoni wa chuo kikuu, wakiwepo watumishi, wakiwepo walimu, wanataaluma na watu wa namna hiyo, katika harakati za kwanza kabisa za kujaribu kuijenga Chadema ambayo tunaiona leo. Nilimwendea Mama Susan Lyimo chuo kikuu, simfahamu na yeye anifahamu. Nilipata jina lake kwa wanafunzi wa chuo kikuu wakinishauri, mwenyekiti, ukimfikia huyu mama anaitwa Susan Lyimo, ni mama ambaye ana mvuto sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu kwa sababu wamekuwa mshauri wao wa masuala mengi ya binafsi na ya kijamii. Alikuwa ni counselor wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilimfuata Mama Lyimo na nikamwalika katika semina mahususi iliyohusisha vijana wa Chadema iliyofanyika Kigamboni miaka 21 iliyopita. Mama Lyimo alikuja kwenye semina ile. Aliyekuja mwingine kwenye semina ile niliyemwalika kutoa mhadhara alikuwa Dr.
La Yesu Kristo.
Bashiru Ali, ambaye baadaye alikuja kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na miaka hiyo hiyo ndio niliwapata kina Profesa Baregu, kina Kitila Mkumbo na watu wengine wengi ambao walikuja kuwa hazina kubwa sana kwa wakati wake katika chama chetu. Sasa wako wengi, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamehama vyama, lakini Mama Lyimo tumeendelea kuwa naye. Kwa hiyo mnapoona matunda ya Mama Lyimo leo, inawezekana mtu akafikiria amezuka. Hakuzuka, ametengenezwa. Alionekana, akatayarishwa, akatengenezwa, akawa hazina ya chama ambayo leo mnaweza kuiona mchango wake na alama yake aliyoiacha kwa kipindi chote alichotumika katika chama chetu. Kwa hiyo Mama Lyimo, nakupongeza sana, nakupongeza na nipelekee salamu zangu za shukrani kwa familia. Waswahili wanasema vile vile kufa kufaana, kwamba leo Kinondoni mmekombolewa. Kwa hiyo sio kufa kufaana, hapa ni kunini kupata kupatiana, si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Boni Yai, nimekusikia Boni Jacob, Na wewe vile vile pamoja na nia yako ya kujitahidi sana kujenga, na sisi tunawasaidia Pwani. Mtakumbuka chama chetu kilikuwa na makao makuu yaliyoko mtaa wa Ufipa, Kinondoni, wilaya hii hii. Ile ofisi ya Ufipa tulinunua. Nyumba namba 170 mtaa wa Ufipa tulinunua, na yakawa makao makuu ya pili ya chama chetu. Tulipoanzisha chama hiki mara ya kwanza kabisa, ofisi za chama chetu zilikuwa kule mjini Kisutu, nyumba iliyokuwa inamilikiwa na marehemu Mzee Philemon Ndesamburo kwa biashara zake. Ndesamburo akaondoa biashara zake, akatupa Chadema jengo lile, tukaanza kulitumia kama ofisi za kwanza za chama chetu Kisutu, Dar es Salaam, kabisa mjini Kisutu. Lile jengo halikuwa mmiliki ya Mzee Ndesamburo, alikuwa ni mpangaji kwa shirika la nyumba la taifa, National Housing Corporation. Baada ya Ndesamburo kutupatia jengo lile tukalitumia kama ofisi za chama, figisu figisu zikaanza upande wa serikali, Chama cha Mapinduzi na National Housing, wakimwambia Ndesamburo, tulikodishia jengo hili kwako na biashara yako, lakini sio kwa Chadema na chama cha siasa. Tukapewa notice ya kuhama mahali pale, na ndipo hapo tulipoamua tununue jengo letu, tukalipata Kinondoni namba 170 mtaa wa Ufipa. Baadaye chama chetu kilivyoendelea kukua, tukanunua jengo lingine tena liko katika mtaa huo huo wa Ufipa. Kwa hiyo tukawa tunamiliki majengo mawili mtaa wa Ufipa na jengo moja tukawa tumepangisha katika mtaa wa Ufipa. Sasa tumekwenda hatua moja kubwa, tumenunua tena makao makuu mapya ya chama ambayo mnayajua yako Mikocheni, Dar es Salaam. Lakini bado zile nyumba za Ufipa zimeendelea kuwa ni mali yetu ya Chadema. Kwa maana hiyo basi, tumefanya maamuzi kwamba zile nyumba mbili za Ufipa, nyumba moja tutaikabidhi kwa kanda ya Pwani kuweza kuwa makao makuu ya kanda ya Pwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Boni, tunakupa nyumba nzima kabisa na itakuwa ina hati kwa bodi ya wadhamini, mkakijenge chama. Kwa hiyo kuna nyumba mbili, moja inaitwa Ufipa 1 na nyingine inaitwa Ufipa 2. Ufipa 1 itakuwa makao makuu ya mabaraza ya chama chetu, baraza la wanawake, baraza la wazee na baraza la vijana. Hawa watakuwa katika nyumba iliyokuwa makao makuu yetu kwa miaka yote, Ufipa 1, 170 Ufipa. Nyumba namba 2, yani Ufipa 2, itakuwa ndio makao makuu ya kanda ya Pwani katika mtaa ule ule wa Ufipa. Changamoto nayokupa, kwa sababu ninyi mmejipambanua kama watu wa kujenga, kapanueni ofisi ile, kajengeni gorofa watu wa Pwani, kwa sababu ubavu na nia mnayo. Peoples. Ndugu zangu, nilisikia rai ya kuombwa na nashukuru mmekubali kanda ya Pwani mtachangia furniture. Sasa lile ombi la Kibamba, sijui ilikuwa la Kibamba la kuchangiwa na, sasa mnachangiwa na makao makuu na mwenyekiti. Maelekezo yangu haya ya makao makuu yana utaratibu wake binafsi na uwezo nao. Kwa hiyo ile hoja ulioleta ya ombi la milioni 3 kwa ajili ya Kibamba, hiyo nitaweza nikaitekeleza. Niwe ofisi ambazo zitakuwa ni kimbilio la wananchi wetu katika mitaa, wakijua kwamba ofisi hizi ni mahali pa kupeleka kelele zao, maumivu yao na hata raha zao. Lakini zaidi, ofisi hizi zikafanye kazi. Kuwa na majengo ya ofisi yasiyo na watendaji, muda huo umekwisha. Kanda ya Pwani, wekeni mkakati wa kuajiri maofisa wote watakaoratibu katika ofisi za kanda na katika ofisi za majimbo, Ili kazi ya siasa katika majimbo yetu iwe ni kazi ya kudumu na sio kazi ya kufanyika mara moja kama vile wakati wa uchaguzi. Ofisi hizi ziwe na watendaji ambao mna uwezo wa kupata kipato kabisa kabisa cha kuwalipa posho za kuwafanya makatibu wetu waweze kufanya kazi ofisini, kuratibu majukumu ya kila siku kukiandaa chama kwa ajili ya chaguzi zijazo. Sawa sawa, ndugu zangu. Natambua sana na napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana wapiganaji wote mlioko mahali hapa ambao mlikuwa wagombea wa serikali za mitaa katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dar es Salaam, kanda ya Pwani na hata wale wengine wote waliojitokeza nchi nzima. Rai yangu kama mwenyekiti, kosa kubwa sana katika maisha ya binadamu na katika harakati ni kukata tamaa. Hawa wenzetu wa upande wa pili wana kusudio la makusudi kabisa kabisa la kutukatisha tamaa. Na sisi wakati mwingine tunaheuka na kuanza kukata tamaa na kuona kwamba safari yetu ni impossible. Ni hivi, nimesema na narudia tena. Kitendo cha serikali ya Chama cha Mapinduzi kusimamia wizi wa kura mchana kweupe una mambo mawili. Kwanza ni kukiri udhaifu wao wa kupambana kwenye sanduku la kura kwa misingi ya kweli na haki. Hilo ni la kwanza, ni ushuhuda tosha kwamba wenzetu hawajiamini tena kwenye sanduku la kura. Uongo kweli? Sijasikia uongo kweli? Jambo la pili ni ushuhuda ulio wazi kwamba wenzetu hawa wanaihofia Chadema kuliko wakati mwingine wote katika historia ya mageuzi ya vyama vingi katika nchi yetu. Ndio sababu watu wazima na busara zao ama na akili zao ambazo hazimo wanakubali fedhea ya kutukanwa na kudharauliwa nchi nzima kwa wizi wa kura unaofanyika mchana, kila binadamu mwenye akili timamu akiona. Ukiona mtu anakubali aibu ya kiwango hicho, ujue mtu huyo amefika kiwango cha chini kabisa kabisa cha ujasiri wa kisiasa. Kwa hiyo ninyi badala ya kukata tamaa, mnapaswa tujikusanye, tujitafakari, tuchambue tulikosea wapi, tumeonewa ndio, lakini kwa nini tumeruhusu tukaonewa namna hii? Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ofisi hii kuanzia kesho ikageuke kuwa eneo la mkakati wa namna ya kuandaa Kinondoni kufikia malengo yetu ya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Naomba sana tuache tabia ya kulalamika. Tuache tabia ya kufikiri kuna mmoja aliyeko mahali, aidha ni taifa ama kanda, ambaye ana jukumu letu. Ofisi hii ikapange mkakati wa kudhibiti kwanza kuwapata wagombea wanaokubalika, kuwaandaa kwa ajili ya chaguzi, kuandaa vijana wetu watakaoweza kusimamia haki na maslahi ya chama katika uchaguzi kwenye kituo cha kupiga kura. Tusikae tukasubiriana kwamba tunataka tupate maelekezo kutoka juu. Maelekezo yamekwisha shuka, lindeni maeneo yenu, ndio ujasiri wa kupigania mageuzi na mageuzi ya kweli katika nchi yetu. Ndugu zangu wana Chadema, Chadema kama chama, kwa baadhi yetu ambao tulikuwa sehemu ya uanzishi wa chama hiki, tulikipanga katika hatua ya kwanza kama chama kuwa imani. Na jambo hili niwape mfano. Wakati nimekuwa mwenyekiti wa chama chetu mwaka 2004, nilialikwa Uingereza kwenye bunge la Uingereza, the House of Commons, na mwenyeji wangu alikuwa ni mbunge mzoefu, mzee, mtu mzima sana, alikuwa ni mbunge wa chama cha Conservative cha Uingereza, lakini vile vile alikuwa ni treasurer, mweka hazina wa chama cha Conservative cha Uingereza, akiitwa Sir Bill Cash au William Cash. Akaniambia, wewe ni kijana mdogo bado, umekuwa mwenyekiti wa chama chako, Ni nini kitu cha kwanza ambacho ni kipaumbele chako kwenye uongozi wako? Lilikuwa ni swali gumu sana. Nilijiumauma sana, nikajieleza vitu vingi, yule mzee akanisikiliza. Mzoefu mzee mmoja alikuwa na kama miaka 76 hivi wakati huo. Akaniambia, ukirudi nyumbani wewe na wenzako na kazi moja ya kufanya kwenye chama cha siasa. Kafanyeni chama chenu kuwa imani ya wananchi. Msijenge chama kama mnajenga kampuni, kajengeni chama ambacho kiko kwenye mioyo ya watu. Kwamba chama kikiingia kwenye mioyo ya watu, bila kujali dhoruba mtakazopitishwa, bila kujali vitisho na maumivu mtakayopitishwa, bila kujali majeraha mbalimbali mtakayowapata kwenye mitikisiko ya safari ya ujenzi wa chama, chama hicho kitakuwa mioyoni mwa watu na chama hicho kitadumu. Hiyo ikawa falsafa ya kujenga imani ya Chadema. Kwa hiyo tofauti na vyama vingine vingi vya upinzani, chama hiki kimeweza kuhimili misukosuko kwa sababu kimejengwa ndani ya mioyo ya wanachadema. Ukiwaona wanachadema wana imani ya Chadema, kama vile ambavyo kwenye upande wa imani za kiroho kuna wenzetu wana imani na Uislamu wao na wako tayari kufia Uislamu wao, na Wakristo nao wako tayari kufia Ukristo wao. Imani ya Chadema katika masuala ya kisiasa kwetu ni imani kwamba chama hiki kimebeba imani na matumaini ya watu, na watu hawa wameumizwa, wamesoteshwa, wameteswa, lakini bado wamesimama katika kuilinda amani. Ninyi ni mashujaa, wanachadema wenzangu. Kwa hiyo tumefanikiwa kuijenga imani ya Chadema, na jambo hili ndilo ambalo linawafanya wenzetu upande wa pili wakati wote wachanganyikiwe namna ya kukabiliana na Chadema, kwa sababu tumeijenga imani. Sasa hii imani tuliyoijenga ni lazima ikatusaidie tuweze kuifumua nchi na kuitransform Tanzania, kuleta utawala wa haki, utawala wa kidemokrasia, utawala ambao una hofu ya Mungu, utawala ambao utaifanya kesho ya wanachadema iwe bora na kesho ya Watanzania wote iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuishi kwa matumaini, tukiilinda imani ya Chadema, tukiyalinda malengo ya Chadema. Wala misukosuko isiwatishe, ni sehemu ya maisha. Ukishakuwa huna misukosuko kwenye taasisi, wewe ni mfu. Nimesema mara nyingi na nitarudia mara nyingi. Sisi chama chetu ni chama ambacho kinaishi, kinabadilika, kinatafuta mbinu mpya. Tunamhitaji kila mmoja wetu, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni mtoto. Kila mmoja wetu ana mchango na anapaswa kuwa wa mchango katika chama chetu. Kwa hiyo tusikubali umoja wetu kama taasisi tukatofautiana katika mawazo, tukaona yule aliyewaza tofauti ni ana dhambi. Hapana, tutaendelea kujengana, kuimarishana, kusaidiana, kuongozana, kuonyana, ili kwa pamoja tukaijenge Chadema yenye nguvu kesho kuliko ilivyokuwa jana. Ndugu zangu wana Kinondoni, kuna jambo moja linalofanya siasa iwe na maana. Viongozi wengi na wananchi walio wengi na wanachama walio wengi wanaangalia siasa kama mbinu ama kigezo ama jukwaa la uchaguzi. Ni lazima tufike mahali tuitoe Chadema kuonekana kama jukwaa la uchaguzi, ila Chadema ikawe ni kiunganisho muhimu cha jamii katika maisha ya kila siku. Na ndio sababu sisi katika uongozi tulianzisha kitu kinachoitwa Chadema Family, kwamba kila mtaa, hapa tuko Kinondoni sasa, tuna ofisi yetu, tuna kata 10 katika wilaya ya Kinondoni. Lazima kila mtaa ukaanzishe Chadema Family, kwamba wale wanafamilia wa Chadema katika mtaa wafahamiane, wakutane, wapange, wayajenge Yeyote miongoni mwetu akipatwa na msiba, lazima wanachadema tukalie naye. Yeyote miongoni mwetu akiugua katika mtaa, lazima wanachadema tukalie naye. Yeyote miongoni mwetu anayepata changamoto katika mtaa, tukawe tayari kuwa bega la kulilia kwa familia yake. Hata kama kwenye sherehe akiamua kutualika, basi tukashiriki naye. Ni lazima tukajenge fellowship ili chama hiki kiweze kuwa relevant, ili chama hiki kiweze kuonekana kama tumaini la Watanzania. Tutoke kwenye kufikiria siasa, chama hichi kikasaidiane kwa mbinu mbalimbali, kwa namna wenyeji watakavyopanga katika eneo lao, kuwe kuna sababu na chombo cha kutunganisha ambacho ni chama chetu. Kama tumemaliza uchaguzi, tusifikirie tu kwamba maisha ni uchaguzi ujao. Hapana. Tumemaliza uchaguzi, tunaendelea kuishi, tunaendelea kufa, tunaendelea kuugua, tuna watoto wa kusomesha. Umoja wetu, ushirika wetu, utayari wetu, kila mmoja kumsaidia mwenzie, ndio kitu kitafanya Chadema hii ikawe ndoto ya kukomboa taifa hili, na hili liko kwenye mikono yenu, viongozi wetu wa majimbo ya Dar es Salaam. Kuna mikoa imefanya jambo hili, limekuwa la neema sana. Mkoa wa Mwanza, watu wa Mbeya, maeneo ya kule Katavi wamefanya, Kagera wamefanya mpango huu wa Chadema Family kuwa tukio la kuwaunganisha wanachadema. Kama mnafikiri mmemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, mmeibiwa uchaguzi, mmepoteza kila kitu, hamjapoteza. Kusanyaneni, kama mko 10, ongezeni mmoja, ongezeni wawili, ongezeni watano, ongezeni 20, wakafike 100, 200. Anzeni Chadema Family, changieni 1000 1000, chagueni viongozi wenu waongoze Chadema Family. Kuna miongozo ya chama iliyopo. Chama hiki kila mtaa, kila kitongoji, kila nyumba kikawe jukwaa la kulilia kwa mwana Chadema. Kwa hiyo ikifika wakati wa uchaguzi, ile familia ya Chadema ambayo imekuwa pamoja siku zote, ni rahisi tusifungue tu misingi ya ushabiki wa kisiasa, tufungue misingi ambayo itatujenga wakati ambao sio wa siasa, itujenge kwenye mambo ya kijamii. Kila mmoja wetu mtaani aone wivu, kwa nini hayuko na Chadema? Kwa sababu Chadema ni umoja, Chadema ni mshikamano, Chadema ni nguvu ya pamoja. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, viongozi wangu. Kama mtafikiri kwamba tunabidi kusubiri uchaguzi ujao ndio tukatambuane katika mtaa, hakika tutafikisha ndoto yetu. Kila siku mtu akiamka ajue kuna Chadema, akienda kazi zake ajue kuna Chadema. Kuna taarifa yoyote ya mwenzetu kupatwa na shida yoyote, ni kuuguliwa, ni kufiwa, wanachadema wanakuwa watu wa kwanza mlangoni. Na mnajua Chadema tulivyo, tunafanya kazi hii kwa kujitolea. Nikiangalia ukumbi huu naona wanachadema wengi mlioko mahali hapa, hakuna mtu amelipiwa nauli kuja hapa. Chadema tumejenga chama hiki kikafika hatua tulioifika kwa michango ya wananchi, wala sio kwa pesa za mwenyekiti Mbowe. Kwa michango ya wananchi, wanachama, viongozi wetu, mmekuwa mnajitolea kwa kiwango kikubwa. Spirit hiyo iendelee. Wale wenzetu wa kijani wale hawawezi kuunganika kikao kama hiki bila kulipana posho. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Lakini spirit ya Chadema, spirit ya Chadema ambako tuna uwezo wa kukutana tukafanya kazi zetu kwa kujitolea pamoja na matatizo yetu yote, ni spirit ambayo ni vyama vichache sana vya siasa katika bara la Afrika vina hii spirit. Na maeneo mbalimbali ambayo mimi nimetoa mihadhara kuhusiana na namna tumeijenga Chadema, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Ghana, Sierra Leone, wanashangaa mnawezaje kujenga taasisi. Hata wakati ule wa mwaka 2015 tukiwa katika ziara za kampeni ya urais, mzee marehemu Kingunge Ngombale Mwiru ambaye alikuwa ndio guru wa siasa za CCM wakati ule aliniuliza, Mbowe, mmewezaje kujenga jeshi kubwa kama hili lenye mamilioni ya watu wana moyo wa kujitolea? CCM hawawezi. Wakiita mkutano wa hadhara lazima mabilioni ya pesa yatoke, Watu wakakodishe malori, wakakodishe mafuso, wakakodishe mabasi, wabebane, walipane mikate. Uongo kweli jamani? Sasa hii spirit yetu mkaiendeleze, sio tu kwenye siasa, bali kuifanya kila familia iliyoko Chadema ione Chadema ni tumaini fulani katika maisha yake ya kila siku. Watoto wetu, wake zetu, waume zetu wasiumie roho zao kwa kuwa Chadema. Wafarijike kwenye mioyo yao kwamba baba au mama yuko Chadema, lakini Chadema ni garantii ya kupata bega la kulilia wakati familia itaingia kwenye matatizo. Tukiweza kujenga hiyo spirit ambayo tayari iko embedded kwenye mioyo ya wanachadema, hakika tutajenga chama ambacho hakuna mtu anaweza kukivunja isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu ya leo kwa sababu nina vikao vingine, nikiwashukuruni sana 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 kwa hatua hii. Mheshimiwa Lyimo, asante sana. Na sisi kama chama tutaweka utaratibu wa kutoa tuzo kwa wale wanachadema wote, wanawake kwa wanaume, viongozi ambao wanatoa, kila mmoja anatoa, lakini kuna watu wanaotoa zaidi na zaidi. Tutatambua michango ya kila mmoja katika chama hiki na kuingiza katika rekodi za chama chetu, ili watoto wa watoto wetu miaka mingi ijayo wakisoma historia waione historia. Na hili jengo nimesikia mkisema, Mheshimiwa Bodi, ukumbi wa mikutano uite ukumbi wa Susan Lyimo. Hapana, jengo lenyewe liitwe Susan Lyimo. Kwa nini yeye ametoa lote, kwa nini tumpe nusu nusu? Jengo la Susan Lyimo, ofisi ya Chadema Kinondoni, si ndio jamani? Mtu haki yake tu nini? Tumpe na maua yake. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru nikiwaomba sana sana sana, kazi za siasa hazipashi kukata tamaa. Tusikubali kuingiza roho za ukataji wa tamaa. Tuwe na roho za ujasiri wa kupambana. Na tunapoingiza roho za kukata tamaa ndio tunaanza kutafutana uchawi. Hatupaswi kutafutana uchawi. Tuna kila sababu ya kuimarishana, ya kujengana, ya kukumbatiana, ya kuisaidia Chadema yetu ikawe bora zaidi. Na mimi kama mwenyekiti wa kipindi nitahakikisha jambo hili nalisimamia kwa nguvu kubwa sana. Niwaombe viongozi wangu, nimesikia matamko mbalimbali kuhusu swala la nidhamu. Jambo hili ni jambo jema. Kasimamieni nidhamu, na sio tu kutukanwa Mbowe, kutukanwa kiongozi mwenzetu yoyote, hata angekuwa wa wilaya, angekuwa wa jimbo. Sisi lazima tuijenge familia, na familia haiwezi kuwa taasisi ya kutukanana. Familia inakuwa taasisi ya kujengana na kutiana matumaini, si ndio jamani? Kwa hiyo kasimamieni nidhamu, sio kwa kuangalia wewe ulimtukana Mbowe, hapana. Kwa kuangalia wewe ni kiongozi wa chama, huwatukani viongozi wenzako, hata mnapotofautiana makosa ama mitazamo, kawaone kama watu ambao wana haki hiyo, mrekebishane, mnyoshe mambo, taasisi hii ikawe imara zaidi. Kwa hiyo namalizia hapo nikiwatakia jioni iliyo njema. Tuendelee kukijenga hiki chama. Hiki chama awali kilikuwa ni cha watu wachache, leo kimekuwa ni chama cha kitaifa. Wapo ambao ni wanachadema, wako ambao sio wanachadema. Wote wanaona Chadema kama tumaini pekee lililobaki katika taifa hili. Hawa watu tukiendelea kuimarika watatujoin Chadema. Hatimaye tutakuwa jeshi kubwa kuliko chochote kinachoweza kufikiriwa, na hapo ndoto yetu ya kuliongoza taifa letu itakuwa inakwenda kutimia. Mungu awabariki sana, mkae kwa amani, muendelee kukijenga chama na kukilinda na kulindana wenyewe kwa wenyewe, ili wote tusitoke kwenye mstari. Mungu awabariki sana, asanteni sana.